Ya leo ni siku njema kwetu kama taifa la Tanzania, lakini pia kwetu kama wana Mbeya na wana nyanda za juu kusini. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa sisi wote ya kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmejitokeza mahali hapa kwa wingi kabisa kuipa heshima siku hii, lakini pia kuipa heshima wiki ya maadhimisho tukielekea kwenye kilele cha siku ya ukimwi duniani, siku ya tarehe 1 mwezi wa 12. Katika shukrani hizo nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kwamba siku ya ukimwi duniani tarehe 1 Disemba 2021 ifanyikiwe kitaifa mkoa wa Mbeya, na si tu mkoa wa Mbeya, lakini ifanyike hapa jijini Mbeya. Sisi wana Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo muhimu ambayo kwanza tutapata fursa ya kumwona, lakini siku hii ambayo ni muhimu kwa taifa letu kukumbushana kwamba janga hili la ukimwi bado lipo, bado tunao wenzetu ambao wanaishi na maambukizi, na sisi wote lazima tuchukue hatua. Basi kwa mwaka huu 2021 taifa litakumbushwa kutokea Mbeya mjini. Tunamshukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kazi nzuri walioifanya ya maandalizi kwa kushirikiana na TACAIDS kuhakikisha maandalizi ya siku ya leo, kwa sababu ndio kiashiria cha namna ambavyo siku ya tarehe 1, siku ya kilele itakavyokuwa. Siku ya leo imefana, na bila shaka maandalizi haya yamefanywa vizuri, na mimi kama mgeni rasmi kwa niaba ya wanambeya, kwa niaba ya Watanzania ambao watakuwa wakifuatilia shughuli hizi za wiki hii ya maadhimisho, tunawashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu, tunawashukuru sana TACAIDS, tunawashukuru sana NACOPHA na taasisi zote zilizohusika. Kwa namna ya kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mlioshirikiana nao katika maandalizi haya. Asanteni sana sana sana, mmetoa heshima kwa wenzetu ambao wanaishi na VVU, lakini mmetoa heshima kwa taifa hili kwamba wamechagua sawa kuja Mbeya mjini. Asanteni sana. Ndugu zangu, siku ya leo pamoja na kuzindua maadhimisho haya, wenzangu wameshazungumza mengi na sikusudii kuyarejea hayo, lakini pamoja na mambo mengine tutakayofanya siku ya leo ni zoezi la kuchangia mfuko wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Kwa nini tunachangia? Sababu amezitaja aliyezungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya mfuko huu, na mimi pengine nitazirejea chache zile ambazo zinatuhusu hasa sisi tulioko hapa siku ya leo. Kwanza ni kupunguza utegemezi kwa wenzetu wa nje. Tumeona namna ambavyo taifa letu limepitia changamoto ya kifedha kwenye mfuko huu kwa sababu ya utegemezi mkubwa tuliokuwa nao huko nyuma. Lakini baada ya mfuko huu kuanzishwa, taratibu taifa letu limekuwa likitenga fedha kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa nafasi ya kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo anasimamia zoezi hili la kuhakikisha mfuko huu unapata budget kutoka serikalini. Sasa pamoja na hayo, bado Watanzania lazima tushiriki kwenye zoezi hili ili tuondokane na huo utegemezi mkubwa. Na kwa nini tuondokane nao? Kwa sababu tunataka taifa letu liwe salama. Kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakuwa salama, wanapatiwa afua zote zinazostahili. Lakini pia wale ambao hawajaambukizwa hatuendelei kupata maambukizi mapya, na kama mlivyosikia, kama taifa tumejiwekea mwaka 2030 kwamba tuwe tumetokomeza kabisa maambukizi mapya. Lakini wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi wapo, maana yake wanahitaji zile afua ziendelee kutolewa. Sasa sababu ya pili ni kwamba afua hizi zinatolewa bure kwa wenzetu wenye virusi vya ukimwi.
Sasa kutolewa bure haimaanishi zinapatikana bure, lazima wako wanaolipa gharama. Kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakilipa wenzetu mashirika mbalimbali ama mataifa mbalimbali ambao ni wadau wa maendeleo. Lakini sasa sisi kama taifa, kama ambavyo tumeamua kujitegemea kwenye mambo mengi, basi tunatarajiwa kuendelea kujitegemea pia kwenye hili eneo la mfuko wa taifa wa kudhibiti ukimwi ambao ni ATF, AIDS Trust Fund ATF. Kwa hiyo sisi sote leo tutashiriki kwenye zoezi hilo ili kuhakikisha nchi yetu pia inajitegemea kwenye hili eneo la kudhibiti maambukizi ya ukimwi. Sasa kuna namba hapo imewekwa na pia ilitajwa na mwenyekiti wa bodi ya ATF, namba 0684909090. Naamini wote tunaweza kuishika na mchango unapokelewa wa kiasi chochote, na tutakapokuwa tunaelekea mwisho wa hii hotuba yangu, basi nitawakaribisha kwa ajili ya michango mbalimbali ambayo ninyi wananchi mtaenda kuchangia. Ndugu zangu, nimeeleza kuhusu utayari wa Mheshimiwa Spika, lakini kipekee kabisa nitoe kile ambacho ameniagiza pia niwaambie wana Mbeya, niwaambie Watanzania. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai liko tayari kabisa kushirikiana na Watanzania wote kuhakikisha mfuko wetu unakuwa na fedha, lakini pia kuhakikisha TACAIDS inakuwa katika mazingira ambayo wananchi wote wanaohitaji kupata afua wanapatiwa afua hizo. Kwa hiyo tuko tayari pia kupata mawazo yenu ikiwa kuna sababu yoyote ya kubadilisha sheria ambayo tunayo iliyotungwa mwaka 2001. Utayari huo Mheshimiwa Spika amesema yuko nao, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Na nyie mnamfahamu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ni mtu wa kazi na akiahidi jambo bila shaka analitekeleza. Ndugu wananchi ambao tuko hapa leo na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari mbalimbali, wiki hii ya maadhimisho imejipanga kwa ajili ya mambo mengi. Moja ya mambo hayo ni kuionyesha nchi yetu tulipofikia katika mapambano dhidi ya ukimwi, lakini ni kuonyesha pia changamoto ambazo tunazipitia mpaka hapa tulipofika mwaka 2021 tangu tulipopata janga hili nchini kwetu miaka ya 80. Sasa katika maonyesho haya kipo kijiji cha vijana, kipo kijiji cha wazee hapa na watu wengine wote. Sasa nitoe wito kwa vijana kujitokeza kupata elimu kwenye banda ambalo limeandaliwa na kinaitwa kijiji kwa maana ya utayari wa watoa huduma wako wengi na watawahudumia vijana wote. Nitoe wito kwa vijana kuja kwenye viwanja hivi ili waweze kupata elimu, wapate huduma, wapate mambo yote ambayo walihitaji ili yatolewe ufafanuzi, yatafafanuliwa hapa. Lakini si hicho tu, pia watu wengine wote, na nimetaja wazee kwa sababu wao pia watahudumiwa hapa, lakini makundi yote mnakaribishwa sana sehemu hii. Na watoa huu mwaliko kwa sababu TACAIDS kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wamejipanga kutoa huduma kwa wanambeya wote, kwa wananyanda za juu kusini na kwa Watanzania wote. Huduma zinazotolewa hapa ni upimaji wa afya kwenye maeneo mbalimbali. Mojawapo, wanawake wanapimwa kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kina mama mjitokeze hapa, si lazima huwa umeanza kuumwa, kwa sababu ukianza kuumwa maana yake tayari athari ni kubwa. Niwaombe sana wanambeya tutumie fursa hii kuangalia afya zetu, na mimi nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataangalia afya zao. Lakini pia si eneo tu hilo la kansa, eneo la kisukari pia wenzetu hawa wamejipanga kuwatazama wale ambao wanaweza kupata kisukari ili waweze kupewa huduma, lakini pia wapewe ushauri. Lakini pia unaweza kupimwa hapa kama unayo maambukizi ya VVU, pia utapimwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito tuendelee kujitokeza, na pia wale ambao wanaweza kuwa na kifua kikuu, wewe njoo upime, wao ndio watakwambia wewe umepata changamoto gani.
Tunamwomba Mungu wale wanaokuja kupima wote wakutwe salama, lakini hata wale ambao hawatakutwa salama wasiwe na wasiwasi. Huduma ziko hapa viwanjani zinatolewa, na wote tujitokeze ili tuweze kupata hizo huduma. Na tunavyosema mwaka 2030 tunataka kutokomeza kabisa maambukizi ya ukimwi, ni pamoja na mimi na wewe kupima, kufahamu afya zetu, ili yule ambaye hana maambukizi ajilinde asiyapate, na yule ambaye anayo basi apate zile afua ili asiamwambukize mtu mwingine. Kwa hiyo naamini hili wana Mbeya tutashirikiana na Watanzania wote kwa ujumla ili tuone namna ambavyo tunaweza kutokomeza ugonjwa huu wa ukimwi. Niwaombe sisi wote kama nilivyosema tuwe mabalozi kuhakikisha tunapofika 2030 tunatokomeza ukimwi nchini. Lakini pia kutokomeza kwetu ukimwi nchini, tunatokomeza ukimwi duniani. Kwa hiyo sisi Tanzania tutatamani tuwe mfano wa hayo. Na pia nitoe wito wa Tanzania wenzangu kuendelea kuja kupata huduma hapa kwenye haya mabanda. Baada ya kusema hayo, nitamke kwamba maonesho ya wiki ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka huu 2021 yamefunguliwa rasmi.
Jamani, makofi mengi.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.